Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Na hali ya wasiwasi imekumba tena eneo la Baragoi baada ya kijana mwenye umri wa miaka 16 kuuawa kinyama na wavamizi ambao hawajajulikana. Kulingana na familia hiyo iliyosikitishwa na kifo chake, kijana huyo alimaliza mtihani wake wa darasa la 8 mwezi Disemba na alitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu. Jamaa na marafiki walikutana katika boma la kijana huyo akiwa ameripotiwa kufariki na alipokuwa akirudi nyumbani baada ya kuwapeleka wanyama malishoni na kisha kuvamiwa. Ni siku mbili baada ya tukio sawia na hilo katika kijiji cha Masikita pale wavamizi walipoingia ndani ya manyata na kumtoa uhai ajuza mmoja na kumjeruhi mwingine. Viongozi sasa wanakisia kwamba jamii hiyo imelengwa na wavamizi.
Little did he know kwamba kuna wakora ndani ya manyata ambaye mmoja amekaa tu akiongoja akiwa na bunduki na mwingine ako huko ndani akitaka kutoa ngamia. Kwa hivyo huyu kijana ameuawa in cold blood. But the issue is, has police ever arrested anybody since 96? Wamewahi kushika mtu mmoja kupeleka kotini? Hawa watu ambao wanaua watu, na siku gani watafanya hivyo?
Hope that they will apprehend, because it's quite unfortunate that here in Baragoi we continue losing lives. People continue dying. And incidentally, there is no apprehension of the people behind these deaths. And in most cases, they are known, and these are fixed members of our communities.
Na polisi mjini Mombasa wanawasaka washukiwa wa ugaidi ambao wanaarifiwa kukwepa mtego wa walinda usalama katika eneo la King'orani mjini humo. Mmoja wa washukiwa hao ametambuliwa kuwa Hussein Omar Said, mwingine akiwa ni Mahmud Salim Mohamed. Kwenye operesheni hiyo polisi walinasa silaha kadhaa zikiwemo bunduki mbili, risasi 345 na simu 15 za rununu. Wakuu wa usalama katika kaunti wamehutubia kikao cha wanahabari mapema hii leo kuhusu operesheni hiyo.
And we are determined to get these criminals. The arsenal you see here is deadly, especially the G3 rifle, which is long distance, and the M4, which is close quarter. And such arsenal in the hands of the members of public or these criminals could be too detrimental to the resolve of the government to fight crime. The police officers from Mombasa had that resolve to fight crime, especially terrorism, as we move forward. And as well, the dragnet will be casted wider, more than Mombasa and other areas. And we wish to get more information as the terrorists as well are required to come up and surrender. The government amnesty is still on, and we expect to have more of this, and your cooperation is actually required. In this operation, we were actually had resolved to actually get these men alive so that they identify their collaborators. However, they just slipped out of the house before the operation team went in.
Na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu wa fedha za umma Nicholas Gumbo amewataka wakuu wa shule ambao wanaongeza karo kupita kiasi kukamatwa na kisha kushtakiwa. Gumbo amesema kuwa huenda kuna mpango kati ya wakurugenzi wa elimu katika kaunti na vilevile walimu wakuu kuongeza karo kwa manufaa yao wenyewe. Mbunge wa Kibra na mwanakamati katika kamati ya bunge kuhusu elimu amewalaumu walimu wakuu kwa kukiuka mwongozo wa serikali kuhusu viwango vya karo.
Why have we not heard of suspensions in the midst of all this unscrupulousness, in the midst of this uncaring attitude from some school heads? Not all, by the way. There's some who are compliant. But in the midst of these few who are so uncaring, who are so unscrupulous, some of these fellows, in fact, even in the schools that they head, they have chosen to take their children to private academies.
There is no way in this country where Moi Girls Secondary School in Eldoret can cost more than Moi University. There is no way in this country where Nairobi School can cost more than Nairobi University. There is no way in this country where a little school in Murang'a, a secondary school, can cost more fees than Murang'a University. We cannot accept these things. Even colleges such as Kenya Medical Training College, that uses a lot of resources to train our nurses and clinical officers, charges less than 60,000 per year. Yet you have secondary schools who are teaching basic biology with test tubes and titration kits, telling us that their resources are more expensive.
Dr. Matiang'i, you cannot now pass the buck to anyone else. You are responsible. The buck stops with you. This issue of passing the buck, oh, we don't have powers, it is the TSC that has to discipline, that has to come to an end.
Waziri wa Elimu Fred Matiang'i amefanya mkutano wa faragha mapema hii leo na wawakilishi wa vyama vya walimu na walimu wakuu wa shule za sekondari humu nchini kujadiliana suala la karo. Mkutano huo uliafikia kuwa wakuu katika shule tofauti hawana budi ila kufuata taratibu ambazo ziliwekwa na serikali. Aidha, walisema kuwa waziri wa elimu atawasikiza wale walimu wakuu ambao wana tashwishi yoyote kuhusu mwongozo wa karo ambao ulitolewa na Wizara ya Elimu.
Resolved and worked on the way forward that Board of Management of Schools are supposed to respect the gazetted fees guidelines as is expected by the Ministry of Education. And we have been assured by the Cabinet Secretary and the Principal Secretary that the pending issues, some of the challenges that are there, which are raising concern on that fees guidelines, are going to be discussed as soon as practically possible. We came to learn that issues that are affecting that fees guideline is the undertaking of ongoing projects in the schools, the lunch program for the day secondary schools, and also the salaries for the Board of Management teachers for those schools that have shortage of teachers in them.
Waliohitimu kufanya kazi hizo katika nyanja hiyo wametuambia hapa hapa kwamba sio walimu wengi, sio walimu wote wamekeuka sheria. Kwa hivyo kwa wale wazazi ambao walikuwa wanapeleka watoto wao shule na wasiwasi dukuduku kwamba walimu wakuu wamekeuka sheria, tunataka kuwe na amani, kwa sababu kila mwalimu mkuu kwanza alisomea taaluma hiyo. Kila mwalimu mkuu ana halmashauri ya kuendesha shule.
Na mtazamaji, kwa taarifa za Mbiu ya KTN tunakomea hapa. Naarifiwa kwamba kwenye KTN News kiongozi wa upinzani Raila Odinga anatarajiwa kuhutubia wanahabari katika hoteli ya Serena mwendo mfupi kwenye KTN News. Na basi mtazamaji, tutaendelea na taarifa zetu za leo mashinani baada ya mkutano huo.